السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. طيب، tunaanza darasa letu hili ambao tunazungumzia alqaidatu fi sabr, kanuni katika subira, risala ambayo imeandikwa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ambaye ni katika wanachuoni wakubwa maarufu ambao wanafahamika, ambaye alizaliwa mwaka 661 na akawa amefariki mwaka wa 728. Ina maana yeye ni mtu wa karne ya saba. Ameandika hii kanuni ya subira ili iweze kutusaidia sisi katika kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Yani itusaidie sisi kuwa wacha Mungu, lakini pia itusaidie sisi kuliwazika na matatizo ambayo yanatupata katika maisha yetu, ima matatizo ya maradhi au umaskini au matatizo ya maudhi mbalimbali ambayo yanatufikia sisi katika maisha yetu, kwa kuudhiwa na watu tunaowapenda na wengine tusiowapenda, maudhi ya maadui na marafiki. Baada ya kuwa tumetaja mambo ambayo yanamuumiza mtu katika yale ambayo Allah ameyakadiria kwake, kama vile ufakiri, maradhi, kupungukiwa katika mali, watoto na vinginevyo katika mambo ambayo mwanadamu anayapenda. Kwa hiyo hii kanuni itatujenga sisi ikiwa tutaisikiliza vizuri na tutaielewa na tutaifanyia kazi. Anaanza risala yake hii kwa kusema alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, sifa zote njema ni za Allah, yeye ndiye tunayemtaka msaada na ndiye tunamuomba msamaha. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, na tunajikinga kwa Allah kutokamana na shari za nafsi zetu na maovu ya matendo yetu au mabaya. Man yahdillahu fala mudilla lahu, yule ambaye Allah atamuongoza hakuna wa kumpoteza. Wa man yudlil fala hadiya lah, na yule ambaye Allah atampoteza basi hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na ninashuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ama ba'd, anasema ama ba'd, Allah mrehemu, baada ya utangulizi huo, fa inna Allaha amara bis-sabri al-jamil was-safhu al-jamil wal-hajri al-jamil. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu kuwa na as-sabru al-jamil, subira ambayo ni nzuri, was-safhu al-jamil, na kusamehe au kupuuzia kuliko kuwa kuzuri, Walhajri aljamil, na kuhama kuzuri. Haya yote yatakuja kufafanuliwa mbele huko makusudio yake. Anasema fasabru aljamil huwa alladhi la shakwa fihi illa lillah. Subira mzuri ni subira ambayo hakuna ndani yake mashtaka, humshtakii yoyote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mnakumbuka kisa cha Nabiullah Yusuf, baba yake Yaqub alayhi salam, alipokuwa amepatwa na maudhi kutoka kwa wanaye kwa kitendo cha kumtumkiza mtoto wake kisimani, au kwa vitimbi ambavyo walimfanyia mwanaye kipenzi Yusuf alayhi salam, na maudhi mengine. Maneno ambayo aliyazungumza Nabiullah Yaqub katika ile subira aliyokuwa nayo, alisema innama ashku bathi wa huzni ila Allah, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, kwamba yeye ana si vinginevyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo kwenye Qur'an kwamba innama ashku bathi wa huzni ila Allah, si vinginevyo kwamba mimi ninashtakia yale masikitiko yangu na huzuni yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana mtu anapompata matatizo sio kuona sehemu ya kuyashusha au matatizo yake, ni kwenda kuyasema sema kwa watu, yani kulalamika. Kufanyaje? Kulalamika, kulalamika, lalamika na kulaumu laumu. La, la, la. Ukitaka kulalamika na kulaumu, nenda kalaumu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio as-sabru al-jamil. Mathalan, nitoe mfano ambao unaendana na wanafunzi. Mfano ambao unaendana na wanafunzi. Mwanafunzi ameshindwa kuja chuo kwa sababu labda tujalie kwamba mnalipa hapa ada. Au wanafunzi wanalipa? Wanalipia au wanasoma bure?
Kama wanasoma bure wanalipia kiasi kidogo,
Kiasi kidogo. Tayib. Maana nataka nitoe mfano ambao ni halisia ili wanielewe.
wanachangia chakula.
Wanachangia chakula. Tayib. Tujalie kwamba miongoni mwa masharti ya mtu kusoma hapa katika hii Markaz Malik, Markaz Imam Malik, hivyo mtu lazima achangie chakula. Ikitokea kwa mwanafunzi akawa amekuja kusoma lakini hajachangia, na hilo ni sharti. Kwa hiyo ikawa kwa utaratibu huyu mwanafunzi inabidi aende akaje akatafute chakula, si ndivyo eh? Basi hicho kitendo kikamuumiza, na bila shaka kinaumiza. Sasa alipoenda huko, akaanza kuwa analalamika, analalamika na anashtakia, mnifukuza eti kwa sababu fulani alikuwa hivi na hivi. Maneno mengi tu. Hizi tabia wanafunzi wanazo eh? Wanazo. Sasa hii tabia sio mzuri. Inatakiwa ufanyeje wewe? Inatakiwa uwe na sabrul jamil, kwa sababu hilo jambo linakuumiza. Nenda kashtakia hayo mashtaka yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kamuombe akufanyie wepesi uweze kupata huo mchango wa chakula, ulete hapa chuo, uendelee na masomo yako. Wala hakuna haja ya mtu kujua kilichokupata wewe, hakuna haja, kwa sababu yeye hawezi kusaidia kitu. Mshtakie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama utasema basi kamwambie yule ambaye una dhana yako kubwa ipo kwamba atakusaidia, lakini sio kwenda kusema katika hali ya kutaka kuonyesha kwamba unafanyiwa ususuavu katika jambo lako. Usiseme katika sura hiyo. Kamweleze mtu ambaye unamweleza ukijua kwamba Una dhana kubwa kwamba atakusaidia. Hiyo ndio maana ya asabru, asabru aljamil. Akasema walhajru wasafhu aljamil huwa alladhi la itaba ma'ahu. As-safhu ni kama vile mtu amekukosea, si ndivyo? Nyinyi hapo wanafunzi si mnakoseana? Inawezekana mwanafunzi mmoja amechukua viatu vyako hapo, yaani wewe ulivyoingia msikitini yeye akatoka, si ndivyo? Alipotoka akavaa viatu vyako, akaenda alipoenda, na wewe ukasema na mimi ngoja nitoke nikafanye mambo yangu. Ukatoka, viatu havipo, havipo viatu vyako. Unafurahishwa na hilo jambo? Bila shaka linakuumiza na linakukera. Sasa ukaanza kuuliza uliza, nani amechukua viatu vyangu hapa? Nani nani nani? Ukaambia amechukua Idrisa. Basi na wewe ukaenda ukazima viatu vya mwingine, au labda pengine unavyo vingine vya ziada, ukavaa ukaenda kwenye mambo yako. Aliporudi Idrisa akaja anaomba msamaha, bana, samahani bana, nilipata na haja ya dharura na viatu vyangu vilikuwa mbali, kwa hiyo nikaona nichukue viatu vyako niende nikakidhi haja yangu mara moja afu nirejee. Sawa, nishakusamehe, sirudie tena. Nashukuru sana, jazakallahu khair. Sawa, kamsamehe, si ndivyo? Tunataka tujue maana ya asafu, sawa? Nini maana ya asafu? Kamsamehe, hiyo inaitwa al-afu. Ile kumsamehe ni al-afu, ni msamaha ule, bado safu hapo bado. Sasa inapatikanaje hii safu? Huyu Idrisa akaja tena na shida nyingine kwa huyu bwana Ali. Ndiye bwana, naomba basi unipe lift na mimi niende sehemu fulani, labda niunganishe na mimi na wenzako twende katika sehemu fulani, kuna kitu tunaenda kufanya. Wewe ukamkatalia, akamwambia sisi tunatosha, au nafasi ndogo, yani kuna sehemu pengine mmealikwa au kitu gani. Akaja Idrisa anakuomba na yeye aungane na nyie, ukamkatalia Idrisa, akamwambia hapana, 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 tunatosha sisi, wewe baki. Lakini si kwamba umemkatalia kwa sababu mnatosha, isipokuwa kilichokufanya umkatalie Idrisa ni kwa sababu gani? Umekumbuka alichokufanyia siku moja hivi, alichukua vitu vyako, alikukera kweli kweli Idrisa. Umeona? Kwa hiyo ulimsamehe siku ile kwa maana kwamba hukwenda kumshtakia kwa ustadhi akaadhibiwa, ulimsamehe, hakuadhibiwa. Huo ni msamaha, umemsamehe, hakuadhibiwa. Lakini Idrisa huyu wewe bado una kitu umekiweka kwenye moyo wako, kunako kile kitendo cha kufanyia, hapo bado hujafikia katika daraja la as-safhu. Tumeona vizuri eh? Aiwa. Akija Idrisa, bana mimi naomba niungane na mimi. Bana njoo, hamna shida, njoo, njoo, twende. Yaani asafu maana yake ukishamsamehe mtu unatakiwa umuone kana kwamba hajawahi kukukosea. Yaani kama vile hajafanyaje? Hajakukosea. Hiyo ndio maana ya nini? Ndio as-safhu, ndio inaitwa as-safhu al-jamil. Akasema as-safhu al-jamil huwa alladhi la itaba lahu ma'ahu, ni ile ambayo haina makemeo. Na hapa pengine umemkatalia tu, lakini muda mwingine unaweza kumwambia wewe unakumbuka ulichonifanyia wewe siku ile. Haitakiwi hiyo, haitakiwi. Fanya kana kwamba hajafanya, kana kwamba hajafanya. Walhajru aljamilu huwa alladhi la adha ma'ahu. Na hii upande wa alhajru aljamil, hii mfano wake unaweza ukawa katika upande wa maisha, hasa maisha ya ndoa, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa imsakum bima'rufin au tasrihun bi ihsan. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun bi ihsan.
Kwamba nyinyi mmeamua kuishi pamoja, basi ishini kwa wema. Likitokea la kutokea mkatengana, basi tenganeni kwa nini? Kwa wema. Msitengane kiasi cha kwamba hamjawahi kufanyiana wema. Sawa? Kwa hiyo watu wanapokuwa wanahamana wanatakiwa wahamane kuishie kwenye lile tatizo ambalo limewafanya watengane, lakini wasiendelee kwenda kufumua hata yale ambao walikuwa washasameana. Tumeelewana vizuri eh? Msifumue hayo mambo mengine. Hayo mengine yaache. Yaani zungumza lile tatizo moja tu ambalo ndio limewafanya nyie mfanyeje? Tengane. Hilo tu basi. Mambo mengine yaendelee. Waqad qala Yusuf alayhi salam fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Allah subhanahu wa Yusuf alayhi salam amesema fasabrun jamil, yani sabru jamil ndio hiyo subira ambayo haina mashtaka yake yanaelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah ndiyo mwenye kutakwa msaada kwa yale ambayo nyinyi mnaelezea katika yale ambayo mmeyafanya, mmenifanyia. Hapa alikuwa akiwaambia ndugu zake. Wadhālika annahu sabara sabran jamilan wahtamala ma laqiyahu min ikhwatihi wa min as-sabri wa min as-sabirin min ghairi shakwa li ahadin illa ila Allah. Na hiyo ni kwa sababu wadhalika annahu sabara sabran jamila, na hiyo ni kwa sababu yeye alisubiri subira ambayo ni nzuri. Wahtamala ma laqiyahu min ikhwatihi, na akayavumilia yale ambayo aliyapata kutoka kwa ndugu zake. Wa min al-misriyin, na kutoka kwa wale wakazi wa Misri, kwa sababu Yusuf alayhi salam alipelekwa kwenda kuishi katika mji wa Misri. Alipofika kule alimpata ya kumpata, ambao ni yapi? Walimtia jela Yusuf alayhi salam, na sababu ya kumtia jela ilikuwa ni kukataa kwake kufanya nini? Fahisha. Akasema as-sijnu ahabbu ilayya mimma tad'unani ilayhi, akawa ameiona jela kwamba kwake yeye ni bora kuliko yale ambayo wanamuitia. As-sijnu ahabbu ilayya. Kwa hiyo alipata maudhi kwa wao, lakini yeye hakushtakia isipokuwa alishtakia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. As-safhatu athaniya وقال فالصفح الجميل وهو الصفح الذي لا أذى فيه بل هو مقابلة الإساءة بالإحسان. Na الصفح الجميل maana yake wa huwa الصفح, na kule kusamehe ambako alladhi la adha fihi, ambako hakuna maudhi ndani yake, bal huwa, bali ni muqabalatu al-isaati bil ihsan, ni kukabiliana ubaya kwa wema. Yani mtu amekufanyia ubaya, wewe unamfanyia wema. Waqala wahjurhum hajran jamila, wahjurhum hajran jamila. Na haya ni maneno katika Qur'ani, Allah anasema wahame uhamaji ambao ni mzuri. Wa huwa alhajru alladhi laysa fihi makanun yu'atabu fihi, na huku ni kuhamwa ambako hakuna nafasi katika kuhama huko sehemu ya kumlaumu yule mtu na kumsema. Wayahtaju alabdu ila sabr fi thalathati ahwal, na mja anahitajia kuwa na subira katika hali tatu. Hali ya kwanza, sabrun ala ta'ati llah, kuwa na subira juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya pili, wasabru an ma'siyati llah, subira kwa kujizuia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, wasabru ala aqdari llahi almu'lima, kuwa na subira juu ya qadari za Allah ambazo zinamuumiza. Falawwalani sabru al-ikhtiyar, za kwanza mbili hizo ni subira ambazo zina khiari ndani yake.
Wathalithu sabru al-masaib, sabru al-masaib, sabru al-musaib. Nadhani hapa itakuwa ni masaib, sabru al-masaib, yani kuwa na subira na yale mambo ambayo yanamsibu mtu. Sabru al-masaib, kuwa na subira na yale ambayo mtu yanamsibu. Wa kullu ma yu'limu an-nufus, na kila ambalo linaziumiza nafsi. Fa innahu summiya musibatan, hakika si vinginevyo imeitwa kuwa ni musiba, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, haiwi ni yenye kumsibu mtu katika msiba isipokuwa kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo imeitwa musiba kwa sababu ni kitu ambacho kinamuumiza mtu. Tayib, tukianza kuelezea hiyo sabru ala ta'ati llah na sabru an ma'siyati llah wa sabrun ala aqdari llah almu'lima. Kwanza tukianza na sabru ala ta'ati llah, ni sabri, ni kuilazimisha nafsi kuweza kwenda kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuilazimisha nafsi ielekee kwenda kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kunakuwa kuna khiari, ina maana mtu anakuwa na uwezo wa kutokufanya, kama vile kuswali. Si mtu ana khiari, anaweza akaswali au asiswali, si ndivyo? Yani hii khiari maana yake mtu ana uwezo wa kukifanya kitu au kuto kukifanya. Ndio maana kwamba hii subira mbili zina khiari, kama vile ilivyokuwa subira ya mtu kujizuia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ana uwezo pia wa kujizuia kumwasi au akamwasi Allah, ana uwezo pia kufanya hivyo. Maana hapo kuna khiari katika yake, ima amuasi au asimuasi, yako ndani ya khiari. Kwa hiyo mtu hawezi kufikia kumtii Allah mpaka awe na subira, yani mpaka ilazimishe nafsi. Lakini pia mtu hawezi kufikia kuacha kumwasi Allah mpaka awe na nini? Na subira, aikataze nafsi yake, aizuie, hasa hasa itakapokuwa ni jambo ambalo nafsi inalipenda. Mfano, mtu anapenda mipira, mfano akasikia kwamba kuna mpira, kuna kombe la dunia kule linachezwa, alafu ni muda darasani, si ndivyo? Unafikiri nafsi ya huyu mtu inakuwa kwenye hali gani wakati huo? Inavutwa wapi? Kwenda kwenye mpira, si ndivyo? Anakuwa anashawishika kutoka, tena kutokamana na ule ukubwa na uzito wa ushawishi wa mpira kwenye nafsi yake, yuko tayari kuacha hata kula, ili mradi apate nafasi ya kwenda kule. Sasa huyu mtu akiizuia nafsi yake, pamoja na kwamba inataka, akaizuia, maana yake pale anafanya nini? Anafanya subira, anafanya subira, asiende kufanya mambo ambayo ni haramu, mambo ambayo hayafai. Hivyo hivyo hata kusoma, mtu hawezi kusoma mpaka awe na subira. Mfano ni darasa la khiari, baada ya magharibi kutakuwa kuna darasa lakini ni la khiari. Wanafunzi wapo, wamesikia sehemu fulani kuna darasa, mwalimu akasema atakayetaka kwenda kusoma na aende. Lakini huyu mwanafunzi ana mambo yake mwenyewe huku ambayo sio ya lazima sana, lakini mambo yake binafsi yanamshughulisha. Pengine kutoa maamuzi huyu mwanafunzi kwenda kule darasani kusoma inataka nini? Subira. Pengine anataka alale, kama ana rafiki zake anataka akae wapige story, yani basi tu kuna vitu vinamvutavuta. Ukimwona kaenda kusoma ujue amefanya subira, amepambana na nafsi yake, haikuwa hivi hivi tu.
Yani hakuna ibada inayofanywa wala madhambi yanayoachwa isipokuwa mpaka yule aliyefanya hivyo awe amepambana na nini? Na nafsi yake, yani amefanya subira. Kwa hiyo pale kunakuwa kuna mtu ana khiari, ima alifanya lile jambo au asilifanye. Ama aina ya tatu hii haina khiari, haina khiari. Nadhani atakuja kuelezea huku chini. Jambo la tatu halina khiari. Mfano nini? Maradhi. Maradhi. Hivi mtu ana khiari ya kuumwa au kutokuumwa? Hana khiari hiyo. Hii ni subira nayo, mtu anatakiwa avumilie ule ufakiri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala nini, yale maradhi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsibu nayo. Au mtu hajaoa, yani hajapata mahari ya kumfanya aoe, hajapata. Ana khiari hapo? Hana khiari. Yani ni maskini huyo sasa. Mtu hana mtoto, ana khiari? Hana khiari. Huu ni mtihani, ndio na subira. Na mengine mengine mengi ambayo Muislamu yanampata bila kuwa na khiari. Tayib. Kisha akasema as-safhatu ath-thalitha wa yuqalu al-musibatu wahidatun liman sabara, wa yuqalu al-musiba wahida liman sabara wa ithnatani liman lam yasbir. لأن الذي لم يصبر قد أصيب بفوات المثوبة وحصول العقوبة. أنا سمع ويقال المصيبة واحدة لمن صبر واثنتان لمن لم يصبر لأن الذي لم يصبر قد أصيب بفوات المثوبة وحصول العقوبة. Tayib, anasema kwamba inasemwa ni msiba mmoja kwa atakayesubiri, ni msiba mmoja kwa atakayesubiri, na inasema wathnatani liman lam yasbir, inakuwa ni misiba miwili kwa yule ambaye hatasubiri. Tutoe mfano, mtu ambaye amefiwa mtoto akafanya subira, huyu amepata msiba mmoja wa kufanyaje? Wa kufiwa. Kafanya subira, kapata msiba mmoja. Aliyefiwa akafanya subira, kapata msiba mmoja. Alafu aliyefiwa akawa hajasubiri, huyu ana misiba mingapi? Miwili, si ndivyo eh? Msiba wa kwanza ni ule wa kufiwa, na msiba wa pili ni wa kutokuwa na subira. Si imeeleweka hapo eh? Aiwa. Kwa hiyo mtu anayefanya subira ana msiba mmoja wa kule kufiwa, na mtu ambaye hajafanya subira ana misiba miwili. Msiba wa kwanza ni wa kufiwa, na msiba wa pili ni wa kutokuwa yeye na subira, na huu ndio msiba mkubwa zaidi, kwa sababu amekosa faida kubwa ambazo angezipata kwa kusubiri kwake. Kwa hiyo huyo anakuwa amepata msiba mkubwa zaidi. Kwa hiyo wewe unataka uchague msiba gani? Wa kwanza au wa pili? Msiba wa kwanza, si ndivyo eh? Kila mtu huwa anauzungumzia msiba wake kutokamana na vile ambavyo msiba ule umemgusa.
Kama kafiwa na mke, kafiwa na mtoto, kafiwa na baba, utamsikia anazungumza maneno kwamba mwanangu. Kama ni baba utasema sasa baba yangu ndio alikuwa ananihudumia, ndio alikuwa ananifanyia hivi, itakuwaje? Si bora hata angekufa fulani. Watu wanazungumza hayo maneno, yaani mtu anaona bora hata angekufa fulani. Haya maneno mabaya sana, yanaashiria kwamba wewe huna subira. Kwa hiyo wewe una misiba miwili. Lakini mwingine alipofiwa akasema inna lillahi inna ilaihi rajiun. Bas, huyo ana msiba mmoja. Akasema lianna alladhi lam yasbir qad usiba bifawati limathuba, kwa sababu yule ambaye hajasubiri hakika amesibiwa kwa kukosa thawabu, wa husuli al-uquba, na kupata nini? Adhabu. Adhabu ya nini? Ya kutokusubiri. Adhabu ya kutokusubiri. Anasema aqsamu sabr thalatha, vigawano vya subira ni vitatu. Al-awwal sabrun ala ta'ati llah, yani ada'u al-fara'id wan nawafil, ni kusubiri kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutekeleza mambo ya faradhi na ya mambo ya sunna. Athani sabrun an ma'siyati llah, ni kusubiri kwa kutokumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yani tarku almuharramat, kuacha mambo ya haram. Wa hadha ashalu lianna tarka ashalu min alfi'l, na hili ni lepesi kwa sababu kuacha ni rahisi kuliko kufanya. Athalithu sabrun ala aqdari llahi almu'lima, ni kuwa na subira juu ya kadari za Allah ambazo zinamuumiza mtu. Kisha akasema almasaib, yani misiba kama vile wal amrad. Almasaib misiba, wal amrad na maradhi, wal faqr na ufakiri, wal khawf na khawf. Wasafhatu arabi' na una ukurasa wa 4. Tayib, hii nuskha unaona kama vile naitazama sana kwa sababu naona mpangilio wake umetofautiana sana na nuskha ambayo nilikuwa nayo mimi, ambayo nilikuwa naitumia. Kwa hiyo mpangilio hivi yani si ndo nuskha ambazo tunazo nyie, si ndivyo? Hii imekaa kama vile sio maneno ya asili ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, isipokuwa hii ni uchambuzi wa yale ambayo alikuwa ameyaleta nani? Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Chambua chambua mule, alafu akapangilia yeye kwa lengo la kutoa faida. Amechukua chukua kila safha, kwenye safha hii akachukua hivi, safha hii akachukua hivi, safha hii akachukua hivi, yani vipengele vipengele. Sawa, sisi tunaelewana vizuri eh? Lakini haijaja katika ule mtiririko kabisa wale maneno ya Sheikh Islam Taymiyyah aliyokuwa ameyaleta yeye katika kitabu chake ambayo ni faida. Ni hichi. Jazakallahu khair. Wenyewe mnao kipi? Nyinyi mnacho hichi au mnacho hichi? Hichi. Sasa Sheikh, tunafanyaje? Madha naqra? Anaqra hadha am hadha? Tusome hichi au hichi? Hichi watu hawana. Hichi watu hawana. Ma ra'ayukum ayuha talaba? Tusome hichi hichi eh? Hichi hichi. Haya. Sheikh, watu wamesema tusome hichi kwa sababu ndicho walicho nacho. Allah kubarik. Na kwa hiyo tushajua kwamba hichi kitabu hichi ni uchambuzi wa kachomoa chomoa kule baadhi ya vitu alafu
تكتسب المعالي طلب العلا سهل.
akawa amevipangilia.
Ngoja twende na hichi, kama kutakutokea faida ambazo zinahitajika kuzitoa mule tutazitoa. Tayib, as-safhatu ar-rabi'a al-fi'lu sabrun ala aqdari llahi al-mu'lima, kusubiri katika kadari za Allah ambazo zinaumiza. Mifano yake ni kama vile almasaib, kusubiri mambo ya misiba, alamradh, maradhi, ufakiri, alkhawf. Hiyo ni mifano ya matatizo au mambo ambayo yanamsibu mtu yakamuumiza. Wazi? Tayib, as-safhatu ar-rabi'a, ukurasa wa 4. Yani kana kwamba anasema katika yaliyomo katika ukurasa wa 4 kwenye kitabu cha nani, cha asili cha nani, cha Sheikh IbnTaymiyyah, Sheikh al-Islam. Ndio maana ndio ndicho nilichokielewa hapa kwenye haya maelezo ya as-safha kadha, as-safha kadha. Anasema wa amma sabru ala adha an-nas, ama kusubiri subira juu ya maudhi ya watu. Anasema wa nawu thani, yani aina ya pili ya subira, aina ya pili ya subira ala aqdari llahi almu'lima. Kwa maana Sheikh al-Islam IbnTaymiyyah kwenye kitabu chake ametamka subira ngapi? Tatu. Subira ya kwanza ni as-sabru ala ta'ati llah, subira ya pili as-sabru an ma'siyati llah, subira ya tatu as-sabru an aqdari llahi almu'lima. Sawa. Halafu hii subira ya tatu as-sabru ala aqdari llahi almu'lima amegawa katika aina ngapi? Mbili. Kuna subira ambayo haina khiari, yani mtu imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, yani mitihani yake ni ya Allah moja kwa moja, ndio kama haya almasaib wal amrad wal faqr wal khawf. Sawa. Na kuna matatizo aina ya pili katika subira hii aqdari llahi almu'lima ni kuyavumilia yale mambo ambayo yanakuumiza lakini yametoka kwa watu. Kwa hiyo kuna mambo yanayokuumiza yametoka kwa nani? Kwa Allah mwenyewe moja kwa moja, hakuna mkono wa mtu pale, yani hakuna mtu aliyeshiriki, kama vile maradhi. Lakini kuna subira ya kuvumilia mambo ambayo yamefanywa na nani? Na mtu, amekufanyia mtu. Hayo ndio anayoyasema ni aina ya pili ya subira katika kigawanyo cha tatu cha subira, as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima. Kwa hiyo akasema wa naw'u thani, aina ya pili, ma yahsulu lahu bi fi'li nnasi fi malihi au irdhihi au nafsihi, yale yanayompata mtu kwa vitendo vya watu katika mali yake au heshima yake au nafsi yake. Fahadha an-naw'u, aina hii, yas'ubu as-sabru alayhi jiddan, ni ngumu sana kuivumilia hii aina. Yani ni ngumu sana mtu kuwa na subira na aina kama hii. Kwa nini? Lianna an-nafsa tatlubu al-intiqam, kwa sababu nafsi huwa inataka kulipiza. Kawaida mtu akifanyiwa kitu anataka naye afanyeni, akufanyie, anataka naye akufanyie. Fala yasbiru ala hadha an-naw'i illa al-anbiya was-siddiqun, hawawi ni wenye kusubiria, ni wenye kuwa na subira katika aina hii isipokuwa manabii, al-anbiya, manabii, was-siddiqun, na wale wa kweli. Manabii inafahamika na sisi sio manabii. Kwa hiyo sisi tunaingia katika kiwango cha pili cha as-siddiqun. As-siddiqun ni wale ambao wanasadikisha ahadi ya Allah. Kwanza anaamini kwamba huu msiba umetoka kwa nani? Kwa Allah. Pia anasadikisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwalipa malipo watakuwa kuwa na subira. Ameahidi, anaamini hivyo. Lakini pia anakuwa anaswadikisha yale manufaa na kheri ambazo zinakuja kumpata mtu kutokamana na ule mtihani aliyoupata. Kwa sababu Allah anasema wa asa an takrahu shay'an fahuwa khairun lakum, si ndivyo eh? Na huenda nyie mkachukia jambo hali ya kuwa lile jambo kwenu ni nini? Ni kheri. Kwa hiyo wewe likikupata msiba, basi jua kuna kheri mule. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, na Allah yeye anajua, nyie hamjui. Kwa nyie lazima mjisalimishe kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Kisha akasema, kwa hiyo hiyo ndio as-siddiqun. Hiyo ndio nani? As-siddiqun. Kwa hiyo mtu akiwa anayashuhudia haya, anayaona haya katika ule msiba wake aliyoupata, hili jambo linamfanyia wepesi na kumfanya yeye awe na subira. Kisha anasema wakana nabiyuna idha udhiya yaqul, na alikuwa nabii wetu akiudhiwa anasema yarhamullahu Musa, Allah amrehemu Musa, laqad udhiya biakthara min hadha fasabar, hakika aliudhiwa mambo mengi zaidi ya haya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliudhiwa sana, na miongoni mwa mifano ya wazi ambayo mtume aliudhiwa kwayo ni kipindi kile ameenda kuwalingania ndugu zake kule Taif. Taif, si ndivyo? Nakumbuka hicho kisa, namna walivyomfanya, wakaagiza, wakaitisha watoto huko, halafu wakawaamrisha wale watoto wamponde mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni msiba mkubwa sana. Walimponda mawe Mtume, mwili wake ukajaa majeraha na damu. Lakini mitihani mingi ambayo Mtume ameipata, lakini Mtume alikuwa ana subira, alivumilia. Alivumilia. Hii ni subira katika mambo gani? Katika mambo ambayo maudhi yake yametoka kwa watu. Hii ni magumu sana kuvumilia, magumu sana. Ndio maana akasema wanaoyaweza haya ni manabii. Katika maneno ambayo Mtume alikuwa anayasema, yarhamullahu Musa laqad udhiya biakthara min hadha fasabar, Allah amrehemu Nabii Musa, hakika aliudhiwa kwa yale yalikuwa makubwa zaidi ya haya, lakini alisubiri. Kwa maana hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechukua kiigizo kutoka kwa manabii wenzake kwamba yeye afanye subira kama waliosubiri wao. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hivyo kwenye Qur'an, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum. Allah akamwambia mtume wake, ina maana anatakiwa achukue kiigizo kule kwa manabii wenzake. Na Musa alayhi salam ni miongoni mwa ulul azmi min ar-rusul. Ulul azmi min ar-rusul watano, Musa alayhi salam ni miongoni mwao. Kwa hiyo ameangalia mtume kwa mitume wenzake waliomtangulia, namna walivyofanya maudhi wakavumilia, na yeye akavumilia, na ikawa ni sababu ya kusema haya maneno, yarhamullahu Musa laqad udhiya bi akthara min hadha fasabar. Waqala allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Fajamaa thalathata umur, na akasema ewe Allah, wasamehe watu wangu, hakika wao hawajui. Hii ni subira, na hii ni namna ambavyo mtu anaamiliana na watu wanaomuudhi. Kwa hiyo anasema katika haya maneno amekusanya mambo matatu. Jambo la kwanza, alafu, ni kusamehe. Kawasamehe bwana wale, maana hajawachukulia hatua ya kuwaadhibu au kuombea dua mbaya. Baada ya kuwasamehe, jambo la pili, al-istighfar, Ameombea nini? Msamaha. Na jambo la tatu, al-i'tidhara anhum, amewaombea, amewapa udhuru. Amewapa nini? Udhuru. Aliposema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, baada ya kuwa amewasamehe akawaombea dua, Allahumma ighfir liqaumi, hisi ni kuombea dua, si istighfari hapa. Lakini aliposema fa innahum la ya'lamun, manake amewapa udhuru, si ndivyo? Hajui anachokifanya. Hii njia huwa wanaitumia sana wazazi kwa watoto wao. Kwa hiyo kuna upande inakuwa ni sahihi na kuna upande inakuwa si sahihi. Ikiwa mtoto kweli ni mdogo, bado hajawa na akili, huyu lazima apewe udhuru kwa sababu ni mdogo, hana akili. Utamtetea, utasema huyu ni mdogo, bado mtoto huyu bana, hajui. Umempa udhuru, si ndivyo? Lakini kama atakuwa anajua, ukatumia njia kwamba ni mtoto, kama ule msemo unasema kwamba akikua ataacha. Kuna msemo unasema hivyo, akikua ataacha, yani bado ni mtoto huyo, akikua ataacha. Kule kukua kwake sio tu sababu ya kumfanya aache, lazima afundishwe, si ndivyo? Lazima afundishwe. Na katika njia za kufundishwa na bakora pia zipo. Kwa hata nyinyi si mnakula bakora huko. Sheikh, bakora zipo au hamna bakora? Zipo eh? Sawa, safi kabisa. Lazima ziwepo bakora. Hii mtoto afanyeje? Anyoke. Sheikh, unanitazama kwa hasira. Bakora lazima ziwepo, lazima. Tumeelewana vizuri? Na hayo ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anawaambiaje wazazi? Anawaambiaje wazazi? Murru auladakum bis-salah wa hum abna'u sab'in. Si ndio? Hichi kipindi cha miaka 7 ni kipindi cha kuwahimiza watoto. Himiza tu, si mchape. Na mtoto haipendezi kumchapa mtoto mdogo fimbo nyingi. Unamuumiza sana. Yaani unamuumiza mtoto, anaogopeshwa, anahofishwa. Sio fimbo, mtoto mdogo anapigwa kama vile mtoto mtu mzima. La, la, la. Si hivyo. Unampiga mtu kulingana na mtoto mdogo anapigwa kidogo. Fimbo moja. Na hata namna ya kuwa wakati unamchapa ni kipindi ambacho akili zake hazijui kwa nini anachapwa. Kwa hiyo ukimchapa ataumia, atalia, wewe anapiga mikelele, lakini si kwamba amekuelewa. Atafanya tena kile lile ulimkataza, atafanya tena. Utamchapa tena, utaongeza bakora nyingine, atalia, ataumia, atafanya tena lile lile. Huyu mtoto ana akili au hana? Bado hajawa na akili. Kwa hiyo usimchape sana, chape kidogo, tunza nguvu za kuja kumchapa baadaye huko atakapokuwa na akili sasa. Allah akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhribuhum wa hum abna'u ashrin, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema wachapeni au watoto, wachapeni. Kwa hiyo nyinyi nao mnaingia humo mchapwa, kwa mchapwa sasa kweli kweli, ili mswali. Allahu musta'an. Kwani anachapwa ni nani? Si ni mwovu? Al-aswa al-aswa liman aswa. Fimbo anachapwa alikosea, sio kila mwanafunzi anachapwa. Kosea ndo anachapwa, na anachapwa kwa kulingana na kosa lake. Yule asiye swali ndiye anachapwa. Mtume akasema hivyo, achapwe, si ndivyo? Mtume akasema achapwe. Sasa kwa nini wewe hutaki kuchapwa?
Sikatai kuchapwa kama uswali inabidi uchapwe. Tayib. Kwa hiyo unampa mtu udhuru kulingana na alivyo, lakini wakati mwingine mtu anaweza kana si tabia yake kutokuswali, huwa anajitahidi na swali. Huyu ikitokea hajaswali unampa udhuru, si ndivyo? Imetokea sababu ni binadamu anateleza. Kama yule ambaye anarudia mara ya pili, mara tatu, huyu anatakiwa bakora kwa lengo la kumzindua. Kwa hiyo hii ni namna ambavyo mtu anaamiliana na malezi ya wale ambao wanamkosea katika tabia na mengineyo. Kisha akasema wa aqibatuhu, yani mwisho wake, ina maana matunda mazuri yanayokuja kuyapata mtu mwenye kusubiri, matunda an-nasru walhuda wassurur wa ziyadatul ilmi, ni mtu kunusuriwa, Allah atampa nusra kama alivyonusuriwa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia atampa uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma walladhina ihtadaw zadahum huda, walladhina ihtadaw zadahum huda, na wale ambao wamefuata muongozo Allah amewazidishia uongofu. Ina maana wamefanya subira za kupata nini? Uongofu. Sababu tumeona kule subira ya kwanza. Aya, lazima mtu ajitahidi, ajilazimishe. Allah anampa muongofu. Wasurur, na mchangamfu, mtu akishafikia lile lengo lake ambalo amelivumilia, amevumilia mpaka amelipata, basi akishalipata huwa anafurahi. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Wa ziyadatul ilmi, na mtu kuongezeka kwa elimu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun, hakika tumejalia katika wao, yani katika waumini, a'immatan yahduna biamrina, kuwafanya hawa wawe ni maimamu, ni viongozi wa waumini wenzao, wakiongoza watu kwa amri yetu. Lamma sabaru, pindi walipokuwa wao wanasubira, wakanu biayatina yuqinun, na wakawa kwa aya zetu ni wenye yakini, wana yakini nazo. Kisha baada ya hapo shekhe akaanza kutufundisha mambo ambayo yatatusaidia sisi kuwa na subira. Yani ni mambo gani ambayo mtu akiyashikilia atakuwa na nini? Na subira. Kabla sijaendelea, naomba niulize kwanza, darasa mwisho ni saa ngapi? Mata nantahi dars, Sheikh? Mwisho wa darasa hili ni saa ngapi?
Sijajua mpaka tumalize au vipi?
Mimi sinapangiwa. Kwa sababu matangazo yanayotoka hapa ni kwamba darasa itaanza saa 2 mpaka litakapoishia. Sasa sijajua itakapoishia.
Sasa tukakuachia wewe.
Kaniachia mimi. Aha. Tayib, sasa mimi nashauriana na nyie. Sawa. Wa amruhum shura bainahum. Mimi nashauriana na nyie. Nilipokuwa nimekusudia kusoma kitabu cha Sheikh mwenyewe, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, nilikuwa sijakusudia kusoma hichi tunachokisoma sasa hivi. Maana hii ni kama vile talkhis, kachomoa chomoa vipengele vipengele. Kwa hiyo nilipokuwa nimekusudia kusoma kile kama chenyewe, nilikuwa nimetenga pande hizi mbili. Sehemu ya kuelezea subira kama subira ikawa ndio hii tumeshamaliza. Alafu sehemu ya kuja kutaja mambo ambayo yanamsaidia mtu kuwa na subira, kiwe ni mada yenyewe pia inafanyaje, inajitegemea ije isome wakati wake. Kwa hiyo naona hapa tumeshamaliza huku, tunaingia sasa upande wa pili ambao unazungumzia mambo ambayo mtu akiyafanya yatamsaidia kuwa na subira. Sasa sijui nyinyi Waislamu mara ayuko
Sasa lazima tumalizie.
tufanye baada ya asiri. Tayib, yeye hiyo ni rai yake, na nyinyi mnawafikiana na yeye, Sheikh anawafikiana naye. Jazakallahu khair. Mara ayuka ya Sheikh.
Mimi Tupate break kidogo afu tuendelee tumalize.
Tufanye break afu turudi tena.
Maana kuna wale wengine wataondoka kwa hiyo watashindwa kumaliza kitabu. Inaweza kutoka masaa mengi.
Watu yani baada ya asri hawatakuwepo.
Yaani mtu anaweza akatoka sasa hivi akashindwa kurudi tena, aidha katika majukumu yake, kwa anashauri kwa tumalize moja kwa moja.
Tayeb. Sasa hapa tunafanya kura na kura. Si ndio? Kura inafaa ifai? Kura, kupiga kura kisheria inafaa au ifai? Inafaa. Si ndio? Inafaa. Sasa kama inafaa, kura inafaa katika kuangalia haki za watu, watu wana haki ya kuchangia. Alafu tunapima mambo mawili, uzito uko wapi? Kwa wapi? Wapi? Kura isiyofaa ni ile kura hizi za kumchagua sijui nani. ICC hizo wanazopiga hizo hazifai. Kwa sababu zile kura haziangalii nani ana haki. Zile zinaangalia wingi. Sawa? Zinaangalia wingi uko wapi. Kwa hiyo inawezekana katika wale wengi waliomchagua huyu, inawezekana wengi ni walevi, si ndio? Makahaba, wimba miziki. Alafu huyu aliyeingia naye ni mwimba miziki. Kwa hiyo walivyokuwa wengi wapenda miziki ndio wengi, wakawa wamemchagua yule kwa sababu ni mtu wao. Ikawa ni sababu yeye kufanyaje? Kupita. Si ndivyo inavyokuwa? Ndivyo inavyokuwa. Lakini hapa si hivyo. Hapa tunazungumza jambo hilo moja, na wote tuko kwenye moja hilo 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 moja. Kama alivyopigiwa kura Maryam alelewe na nani? Silipigwa kura, si ndivyo? Maryam ibn Imran alipigiwa kura kwamba huyu alelewe na nani? Yani watu wote wana haki sasa, lakini sasa nani alelewe, amlee nani? Watu wote wana nini? Wana haki. Nani alelewe? Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Nabiullah Lut. Alikuwa ni Lut? Alikuwa ni Lut au Yunus? Idh abaka ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadhin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Alikuwa nabii man? Ni Yunus, eh? Naam, jazakumullahu khair. Alikimbia, aliwakimbia watu wake, si ndivyo? Akaenda kupanda jahazi ili aende anakoenda. Sasa lile jahazi likawa limejaa, linakaribia kuzama, inabidi apungue mtu. Apungue mtu. Zikapigwa kura pale, nani anatakiwa atoke? Nabiullah Yunus wanamjua kama ni mtu mwema huyu, hawezi kumdhania. Umeona kwamba yeye ndo analeta shida katika ile. Kwa hiyo yeye walimwacha. Lakini wakipiga kura zinamwangukia yeye mara ya kwanza. Vipi tena? Wakarudia tena, wakarudia tena yeye. Sasa kuona sasa hapa atakuwa ndio huyo huyo bana. Ni mtu mwema lakini tutafanyaje sasa? Fasahama fakana min almudhadhin. Si ndivyo eh? Kwa hiyo alipiga kura akamtupa kwenye maji akaenda kumezwa na samaki. Kwa na sisi tunatafuta haki katika njia ya kura, wala sio ile kura wanapiga watu wenye haki ya kupiga kura. Lakini hii kumchagua rais, watu wote wana haki ya kumchagua rais? Hamna. Wenye haki ya kumchagua rais ni ahlul hilli wal aqd. Ahlul hilli wal aqd ni watu ambao ndio wana uwezo wa kuweza kutatua matatizo, si ndivyo eh? Hawa ndio wanaopiga kura, ndio wanaoshauriana. Bana, wewe unasemaje? Mimi nasema hivi, wewe hivi hivi hivi. Basi ngoja tuchukue kauli ya hawa watu wawili. Tumeona vizuri eh? Mambo yanaenda. Ndio shura hiyo, kama Mtume alivyofanya shura kwa wale mateka wale. Tayib, almuhim, maelezo sio mengi. Shekhe hapa anashauri kwamba tuishie hapa. Kwanza wote mnakubaliana kwamba tuishie hapa. Hebu hili hapa tunafunga kitabu. Wote mnakubaliana kama tuishie hapa. Hapo hakuna khilafu. Hakuna khilafu kwenye kwamba tuishie hapa. Kimebakia kipengele cha pili. Turejee tena baada ya mapumziko mafupi au mapumziko yawe marefu. Tuje tukutane baada ya alasiri.
Hapo ndipo mmetofautiana. Ni nani anasema turejee baada ya mapumziko mafupi? Yarfa yadahu hakadha, nyanyua mkono wako hivi. Tayib, shusheni mikono. Sasa sina haja ya kuuliza nani anasema turejee baada ya asiri, kwa sababu jibu lilishakuwa. Naam.
Naona somo baada ya pili ilikuwa ni bora kulingana na kina mama kule.
Mm.
Wanatoka nyumbani wanakuja kuwarudisha tena saa 6 kwa ni ngumu. Wengine wenyewe wanapenda kubaki mpaka saa 6 na uwezo. Na vijana hapo wengi wapo. Naona itakuwa ni bora zaidi. Pumziko mafupi kisha warejee.
Unasema kwamba rai yako inatia nguvu wapi?
Ya pili ya
Ya hawa watu wawili ambao wamesema turudi tena,
mapumziko mafupi.
afu turudi tena, ina nguvu kwa sababu
Kina mama warudishe saa 9 ile inakuwa ni ngumu zaidi.
Aha.
Kulingana yale ya usomaji wao kwa asubuhi mpaka saa 6 mpaka saa 7 ndio itakuwa itakuwa zaidi.
Ndio. Tayib,
Lakini pia vijana hapa wapo makini wote wanaweza kupatikana.
wanaweza karejea na ukijumlisha na maelezo ya shehe pale kwamba kuna watu wanaweza wasipate kurudi, ndio kuna kusudia kina mama,
Hata sio hapana.
hata nyinyi pia hivyo hivyo, inawezekana msipatikane baada ya asiri na nini. Hii ina uzito kabisa. Sheikh unasema
Kwa hoja kina mama sawa sawa, lakini kwa maana ya kusoma baada ya asili ilikuwa imekaa vizuri zaidi.
tayib, basi tusome tumalize, turudi tumalize, sababu hakuna kizuizi cha kuwafanya nyinyi mrudi tena, au kipo? Nakuulizeni wanafunzi, kwa sababu swala la kusoma ni gumu, ni zito, inahitaji subira, au sio? Kipindi mwanafunzi anafanya subira kurudi darasani, wakati huo huo na mwalimu naye hivyo hivyo. Kwa hiyo subira ni kwa wote. Sasa mimi nawaulizeni nyinyi wanafunzi, kuna kizuizi kinawazuieni kurejea hapa baada ya mapumziko mafupi? Tumeona kuna kizuizi kinawazuia watu kurejea baada ya asiri. Sasa tunarudi kwenu nyinyi ambao mmesema baada ya asiri, kuna kizuizi kinawazuia kurejea baada ya mapumziko mafupi? Tunataka hapo hii hoja nayo ionekane ina madhaifu. Sisi tunashauriana. Tayib, man yujib? Hakuna jawabu. Kwa kilichoko hapo ni kufanya subira tu. Naam Sheikh.
Afwan kidogo, mimi nilikuwa na rai kwa ni mwanafunzi mgeni, kama nitakuwa nimewakosea naomba mnisamehe.
Naam. Biasa.
Yangu ilikuwa si japokuwa sijajua taratibu za hapa kidogo sijajua, lakini nilikuwa niangalia karatasi naona zimebaki chache, alafu pia ukiangalia na shekhe mwenyewe pia ni mgeni amekuja kutembelea, sababu hii ni fursa inatakiwa tuitumie. Rai yangu ilikuwa kwamba kama itawezekana, si force, kama itawezekana tungeitumia hata hii fursa, kwa sababu mapumziko mafupi lazima tutatoka, kila mtu atakuwa na lake, itaingia hili, itaingia hili, itakuwa shughuli. Kwa hiyo kwa sababu karatasi zimebaki mbili, rai shekhe akimalizia hizi karatasi basi itakuwa vizuri zaidi. Alafu tunapokuja temu nyingine, kama kuna kitabu kingine, kwa sababu ndio fursa na tutakuja kumuona tena wala kuja kupata tena, sijui Allah akikadiria vizuri fursa tuitumie kwa vizuri, tutakusaidia. Ni rai.
Tayib. Sheikh ametoa rai yake nyingine kabisa hii. Hii rai inataka tumalizie kitabu, si ndivyo? Kwa hiyo nyinyi ma ra'yukum, tumalizie kabisa au ndio hiyo turejee baada ya mapumziko mafupi? Tumalizie. Sheikh, jazakallahu khair, rai yako imepita. Kwa yale makubaliano ya tuishie hapa yameshavunjika, tunamalizia.